Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum ya saa 8 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo naenda kusoma mstari ule unaotoka katika kitabu cha Amosi sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 9 nitaendelea. Maandiko yanasema hivi: lakini nalimwangamiza Mwamori mbele yao, ambaye urefu wake ulikuwa kama urefu wa mierezi, tena alikuwa na nguvu kama mialoni, lakini naliangamiza matunda yake toka juu na mizizi yake toka chini. Pia naliwapandisha ninyi kutoka nchi ya Misri, nikawaongoza muda wa miaka 40 jangwani, ili mpate kumiliki nchi ya Mwamori, ili mpate kumiliki nchi ya Mwamori. Sasa tunaona hapa katika adhabu ambayo Mungu anaiangalia Israel walipotenda dhambi, aliwakumbusha jambo kubwa sana alilolifanya, ambalo ninamsihi Roho Bwana usiku huu kwa maombi haya maalum kabisa wakati huu wa saa 8. Nataka nimsihi Bwana aende akafanye kama lile jambo alilolifanya kwa Israel. Maandiko yanasema ya kwamba alimuondoa Mwamori mbele yao, halafu akaeleza sifa za Mwamori kwamba alikuwa ni mtu mrefu, ambaye mrefu na urefu wake ulikuwa kama urefu wa mielezi, tena alikuwa na nguvu kama mialoni. Anaongelea kwa habari ya huyu Mwamori aliyekuwa mbele ya Israel, na uaminifu wake ulikuwa ni kumuondoa yule Mwamori, ambaye anaeleza kwamba urefu wake ulikuwaje na nguvu yake ilikuwaje. Anasema urefu wake ulikuwa kama mierezi na nguvu yake ilikuwa kama mwaloni. Lakini Bwana kwa uaminifu wake akamuondoa Mwamori mbele yake. Na maandiko yanasema ya kwamba alimuondoa Mwamori kwa maana ya kwamba aliyatoa matunda yake toka juu, halafu na mizizi yake aliing'oa toka chini. Halafu anasema nikawapa ile nchi ya Mwamori mpate kuimiliki. Angalia, kwa lugha nyingine ni kwamba nataka uelewe, maana usije ukaona kama naongea mambo yasiyokuhusu hivi, kwa sababu naenda kuomba wakati huu. Maandiko yanapoeleza kwa habari ya Mwamori kuondolewa mbele ya Israel, ni kama leo yanaeleza kwa habari ya adui aliyo mbele yako kuondolewa. Mimi sijui na adui yako ni yupi, lakini ni kuhakikishia kwamba adui yako anaweza akawa magonjwa, adui yako anaweza akawa ni dhiki, adui yako anaweza akawa ni kukosa amani, adui yako anaweza akawa ni kahaba aliyemuingilia, aliyemchukua mme wako, adui anaweza akawa ni mtu awaye yote. Hali unayoipitia Mwamori kwenye maisha yako ya leo anaweza akawa ni madeni. Kwa usije ukaona kama naongea kitu kisichokuhusu, kinakuhusu kabisa. Kwa maana kama kuna kitu mbele yako kimesimama kukuletea mateso, kukutesa, tena kwa kukutisha, halafu kikubwa kirefu sana ndani yake, unaona urefu wake na nguvu yake unaiona, na kimeshuka chini sana, Bwana anaenda kuking'oa kutoka huko chini, halafu anaenda kuyashusha yale matunda ya uharibifu wa ile kitu, inakaa kimya, halafu anaenda kumiliki. Ndivyo Bwana alivyosema. Na Bwana ameniambia, akasema na mimi, akasema omba kwa habari ya kwenda kumng'oa Mwamori ndani ya maisha ya watoto wako. Akasema naenda kung'oa Mwamori, na usiku wa leo na maombi ya saa 8 ni maalum kwa ajili ya kumng'oa Mwamori ambaye ameshikilia maisha yako, mateso yaliyokushikilia. Kuna siku moja nilikuwa na muombea mtu mmoja, alikuja akaniambia, mchungaji, nimekata tamaa, nimekata tamaa. Nikamuuliza kwa nini umekata tamaa? Akanielezea changamoto anayopitia. Nikamwambia sikiliza, hiyo changamoto wewe unaiona ni matunda ya Mwamori, ya uharibifu unaoendelea ndani yako. Mimi sitaki kujua unapitia sana kwa maumivu gani. Nikasema nataka ning'oe kilichoshikilia maisha yako. Nilitamka maneno machache na alishuhudia akasema, mchungaji, kwa mara ya kwanza toka nizaliwe ndio nimeona burudiko. Kwa mara ya kwanza nimecheka. Akasema sijawahi cheka toka nizaliwe, sikumbuki ni lini nilicheka. Kwa sababu gani? Yamkini Mwamori aliyokushikilia ameondoa kicheko chako. Usiku wa leo nataka nikuhakikishie wa saa 8 hii unaenda kupata urejesho tena usio wa kawaida, kwa maana Mwamori anaondoka ndani ya maisha yako. Na nataka useme kwa kinywa chako ya kwamba Mwamori toka Kwenye maisha yangu, sikuhitaji. Halafu mwangalie Mwamori kwenye maisha yako ni nani? Yamkini ikawa ni hali ya kukosa fedha, ikawa ni hali mateso ya yote mbele yako yanasimama kama Mwamori. Nataka niombe kwa ajili ya maisha yako siku ya leo. Nataka niombe. Haya ni maombi maalum kabisa. Nataka utashuhudia nini kinaenda kutokea. Utashuhudia nini kinaenda kutokea. Nimeshaomba kwa watu wengi kadha ambao walikuwa wakitembea kwenye madeni yasiyokuwa na dalili za kuisha. Halafu adui anamsemesha, anaambia hivi, haya madeni utalipaje? Na mara baada ya kuomba madeni yanavyopukutika, yeye mwenyewe haelewi yanapukutikaje. Anasema hivi, sielewi yanapukutikaje. Nikamuuliza mtu mmoja, ulielewa alivyoingia? Akasema hata alivyoingia nilikuwa sielewi. Nikaambia kama ambavyo hukuelewa yalizaliana vipi, ndivyo ambavyo hutaelewa yameondoka vipi. Na ndivyo anavyosema kwako siku ya leo. Huyo Mwamori kama ulivyokuwa hujui ameingiaje, ndivyo utakavyoona hautajua ametokaje, kwa sababu Bwana anaenda kutenda jambo jipya kwa uaminifu wake. Bwana anaapa kwa uaminifu wake ya kwamba usiku huu anaenda kumng'oa Mwamori aliyekuwa mrefu kama mwelezi, aliyekuwa ameenda chini kama Mwamori, ana nguvu kweli kweli, ana nguvu kama Mwaloni. Bwana anaenda kung'oa ule urefu wa Mwamori, anaenda kung'oa hiyo nguvu ya Mwamori kwa namna isiyo ya kawaida. Na maombi haya utaenda kushuhudia mkono wa Bwana ukiachilia neema juu ya maisha yako. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya maalum kabisa ya saa 8 usiku ambayo umedhamiria kumng'oa Mwamori aliyeshikilia maisha haya kwa mateso kwa muda mrefu sana. Ninaamuru kwa jina la Yesu, ewe Mwamori ndani ya maisha haya, ninakung'oa kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Ewe Mwamori uliokuja kwenye maisha haya kama magonjwa, ninakung'oa ewe magonjwa ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakubatilisha ewe magonjwa ulioshikilia maisha haya kwa muda mrefu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakung'oa roho ya magonjwa, toka, achia maisha haya kwa jina la Yesu. Ewe Mwamori uliokuja kwa sura ya magonjwa, umetesa maisha haya, umefanya maisha haya kama ni hospitali kila siku, familia hii imekuwa na magonjwa kila wakati. Ninang'oa magonjwa yote ambayo wewe Mwamori umesimama kwa jina la magonjwa, toka kwa jina la Yesu, toka, achia maisha haya, achia maisha haya kwa jina la Yesu. Ninakubatilisha, ninakung'oa kwa jina la Yesu, achia maisha haya, ninakung'oa kwa jina la Yesu, achia familia hii kwa jina la Yesu, na hautaiona tena, kwa maana historia yako itang'olewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama Bwana alivyoiondoa historia ya Mwamori katikati ya Israel, ndivyo ambavyo Bwana anaondoa magonjwa katikati yako na historia yake haitasikika tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninakung'oa ewe Mwamori uliokuja kwa hali ya mtu huyu kukosa amani, ametembea kwenye hali ya kukosa amani, ninakung'oa kwa jina la Yesu. Wewe hali ya kukosa amani ndani ya maisha haya, ninakubatilisha kwa jina la Yesu. Ninaachilia amani ndani yako kwa jina la Yesu. Ninaachilia furaha ndani yako kwa jina la Yesu. Ninaachilia kicheko ndani yako. Kilichokunyima furaha kimekwisha kuondolewa. Kama Mwamori mbele ya Israel, ndivyo hali ya kukosa furaha inavyoondolewa kwako sasa, na unaletewa hali ya furaha na kicheko na burudiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kama Mafarisayo alipoambiwa ya kwamba tubuni mrejee ili zije nyakati za kuburudika kwa kuwake kwake Bwana, Bwana anaenda kudhihirika ndani ya maisha yako na burudiko linaenda kudhihirika ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Na utatoka kwa furaha na kurukaruka kama ndama wa mazizini, kwa maana mkono wa Bwana haujapungua usiku wa saa 8 hata kumng'oa Mwamori aliyeshikilia furaha yako, aliyeshikilia amani yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kwa maana kwa jina la Yesu, yule Mwamori aliyenyanyuka ndani yako kama madeni, akasimamisha madeni na Agano la kumiliki kwako. Ninang'oa mwamori wa madeni kwa jina la Yesu. Hautasimama tena dhidi ya maisha haya, yale mateso hayatasimama tena dhidi ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, utakopesha mataifa na hautakopa kamwe, sawa sawa na neno la Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, vikapu vyako na mashinikizo yako yatajalizizwa sana. Utatembea kwenye neema isiyo ya kawaida, kwa maana Mwamori aliyeshikilia madeni na kuyaweka kuwa mateso kwako amekwisha kung'olewa katika ulimwengu wa roho. Nawe utaona jinsi madeni atakapopukutika, kama vile ambavyo hukuona alivyoingia, ndivyo utakavyoona kwa namna isiyo ya kawaida. Hutaelewa ni namna gani ameondoka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Mwamori uliosimamishwa katika faraka ya ndoa hii, umeleta faraka kwenye mahusiano haya ya uchumba, umeleta faraka kwenye mahusiano haya ya ndoa. Ewe Mwamori, ninakung'oa leo, hautashikilia maisha haya tena. Faraka uliyoileta kwenye ndoa hii ninaiangusha kwa jina la Yesu, ninaing'oa na kukuangamiza na kukutoesha kama Mwamori alivyotoweshwa na Bwana mbele ya Israel. Kwa jina la Yesu ninamng'oa Mwamori wa faraka ndani ya maisha yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya uchumba yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Mwamori aliyekuja mbele yako kwa njia ya hofu, wasiwasi na mashaka, unaona roho kama vile unakufa, unaona kama wewe usio wa kuishi. Ni Mwamori ameletwa ndani yako kukutesa kwa roho ya hofu. Ninamfuta Mwamori mbele ya uso wako kama Israeli ilivyofutiwa Mwamori mbele yake, kwa jina la Yesu. Hali ya hofu, mawasiwasi na mashaka ninaing'oa mbele yako kwa jina la Yesu. Roho za hofu, hofu ya magonjwa, hofu ya mauti, roho ya hofu, hofu iwayo yoyote, ninaing'oa mbele yako kwa jina la Yesu. Ninamwondoa Mwamori anayeleta hofu mbele yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, natamka neema, natamka rehema, natamka ushindi. Hakutakuwa na hofu tena ya mauti mbele yako, hakutakuwa na mateso ya mauti, hofu ya mauti, mateso yaliyoletwa mbele yako kwa njia ya hofu hayatasimama tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mafuta yako ya ajabu unayoyaachilia usiku wa saa 8. Nalibariki na kuliinua jina lako Yesu, kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu sana. Kwa jina la Yesu, kwa Mwamori hatasimama tena dhidi ya maisha haya. Ninamng'oa Mwamori wa kukosa fedha, Mwamori wa umaskini, hali ya kukosa fedha. Mwamori amesimamishwa mbele yako kama hali ya kukosa fedha. Ninamng'oa na kumtoesha mbele yako kama Israeli ilivyotoeshwa, Mwamori alivyotoeshwa mbele ya uso wa Israeli, ndivyo navyotowesha hali ya kukosa fedha kwako katika jina la Yesu. Roho ya mateso ya kukosa fedha ninaing'oa kwa jina la Yesu. Roho ya mateso ya kutokuwa na pesa ninaing'oa kwa jina la Yesu. Ninaita pesa kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini zikujilie, hazitazuiliwa. Adui hatazuia. Mwamori aliyesimama kuzuia fedha zisikujilie, ninamng'oa na kumtoesha mbele yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako, kwa maana unaachilia fedha tena zimiminike, unaachilia urejesho wa fedha na utajiri ndani ya maisha haya. Mungu aliye hai, asante kwa maana mtoto wako huyu ametembea kwenye umaskini kwa muda mrefu, sasa yatosha. Mungu aliye hai, Mwamori ameondolewa mbele yake. Amezunguka katika mlima wa mateso ya kukosa fedha kwa muda mrefu, sasa yatosha. Uliwaambia wana wa Israeli, mmezunguka katika milima hii Seiri kwa muda mrefu, sasa yatosha. Geuka kaskazini, uelekee njia inayokupasa kuienenda. Ninatamka kwa jina la Yesu, ukapate direction ya kimungu katika uchumi wako, ukapate direction ya kimungu katika kupata fedha kwako. Neema ya Bwana ikakufunike usiku wa leo, ukapokee neema, kwa maana Mwamori aliyezuia baraka kwako amekwisha kuondolewa mbele yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Msaidie Bwana mtoto wako huyu na kumwondoa Mwamori aliyefanya asipate kazi, asipate biashara, asipate ajira, ile hali ya kutopata ajira na kazi. Mungu aliye hai, Mwamori yule ninamng'oa kwa jina la Yesu, Hatapata nafasi tena kwenye maisha haya kwa jina la Yesu Kristo. Yule Mwamori aliyefanya mtoto wako huyo asipate mme, asipate mke, ninamng'oa yule Mwamori aliyesimama na kuleta uharibifu ndani ya maisha ya uchumba, ndani ya maisha ya ndoa, ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Naomba neema yako ifurike. Ninaomba kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ndani ya tumbo lake kunaonekana kuna uvimbe. Huo uvimbe ninavyoongea wakati huu ni Mwamori amesimama kuleta uharibifu huo. Hivi ninavyoongea ninaona uvimbe ukiyeyuka, ninaona uvimbe ukitoweka kwa jina la Yesu. Na utaona ishara, utaona kama kuna kitu kimepita tumboni mwako kama mshale, utaona kimepita kama moto, utaona mwingine ishara itapita kama ubaridi kwenye tumbo lako. Ujue kuna kitu Roho Bwana anakiondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninang'oa Mwamori aliyejificha kwenye tumbo lako na kuleta uvimbe, kutaka kuleta uharibifu kwenye uzao wako. Ninang'oa kwa jina la Yesu. Ewe Mwamori uliokaa kwenye tumbo hili, ng'oka kwa jina la Yesu. Haya, na kuamuru ewe Mwamori wa magonjwa uliokaa kwenye tumbo hili kuleta uvimbe, ng'oka kwa jina la Yesu. Ninaamuru toweka kwa jina la Yesu. Haya, toweka, mwachie mama huyu, toweka kwa jina la Yesu, mwachie mama huyu, toweka kwa jina la Yesu. Haya, binti anakombolewa, ng'oka kwa jina la Yesu. Haya, we Mwamori uliokaa kwenye tumbo kuleta uvimbe, toweka, ninakuyeyusha leo. Ewe uvimbe utapukutika kwa jina la Yesu, utang'oka na kuharibika, hutakaa tena kwenye tumbo hili kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa vile ambavyo nuru yako ya ajabu umeiachilia. Nataka niombe kwa ajili ya mtu mmoja ambaye uti wake wa mgongo unaleta shida. Umeleta shida. Nitakavyoongea na wewe saizi utaona kuna moto unapita, kama kuna kitu kinaondolewa. Huo una uhakika huo uti wa mgongo, pando la uharibifu lililowekwa ndani yako, yule Mwamori aliyekatishwa kwenye uti wako wa mgongo anaenda kung'oka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninang'oa uharibifu uliokaa kwenye spinal cord, nang'oa uharibifu uliokaa kwenye uti wa mgongo, ninaharibu kila uharibifu uliokaa kwenye uti wa mgongo kwa jina la Yesu. Pokea uzima, ule Mwamori apate kung'oka ndani yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea neema ya kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa uponyaji, asante kwa uzima, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye pia alijihusisha kununua gitaa. Mungu aliye hai, katika mlima wako natamka neema ikamfunike wakati huu, imfunike kama vazi kwa jina la Yesu. Ile neema imfunike kama vazi mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka baraka wa kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu. Mahali ulipoachilia sadaka, mkono wa Bwana ukakujazilize na kukuinua tena kwa nuru isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Natamka baraka kwa partners wetu wanaosimama na mimi, Mungu aliye hai, uliowainua kwa ajili ya kazi yako. Ninatamka baraka za kuinuliwa kwa partners kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka neema hiyo isiyo ya kawaida ikafurika kwa partners hao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wainue wakawe juu sana kama mwerezi wa Lebanon, ukawafanye wakawe kama mtende, wakasimame kwa ujasiri usio wa kawaida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wape kustawi partners kwa namna isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka ushike sadaka yako njema sana. Hii sadaka ikabebe uharibifu wote, ikauondoe uharibifu wote wa Mwamori ndani ya maisha yako, ukamng'oe Mwamori ndani ya maisha yako. Nimeeleza na nadhani unanielewa ninaposema sadaka ya kumng'oa Mwamori. Adui asije akakudanganya maombi yenye nguvu namna hii halafu akakwambia usihusike na sadaka iwayo yote. Angalia adui asikudanganye, kwa sababu lengo lake ni kufanya maombi yenye nguvu yasiwe na nguvu kwako, maombi yenye uponyaji yasiwe uponyaji kwako, maombi yenye kufungua yasikufungue wewe. Kwa hiyo hakikisha usidanganywe. Ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa sadaka.
Kwa hiyo unaposhika sadaka yako, hakika huyo Mwamori ataondolewa. Hiyo sadaka itakaa kama ukumbusho kwenye kiti cha enzi, itapiga kelele kumwondoa Mwamori ndani ya maisha yako. Wewe unajua Mwamori ndani ya maisha yako ni nani? Huyo Mungu ni roho, na roho inajua ya kwamba Mwamori ndani yako ni nani. Utaiachilia sadaka, halafu utasema hii ni sadaka kumwondoa Mwamori ndani yangu. Ya Mungu ni roho, na nitakapotamka inakuja kwako nguvu isiyo ya kawaida. Hautaelewa Mwamori ameondokaje ndani yako, kwa sababu ya Mungu anajua unapitia hali gani, anajua Mwamori ndani ya maisha yako ni nani, na atamuondoa hata kulivyo na kuliko unavyodhani. Mungu wangu akubariki sana unapoiachilia sadaka yako. Basi utashika sadaka yako ya kumuondoa Mwamori mbele yako na utaiachilia kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0. Hiyo ni lipa namba ya M-Pesa. Nitafurahi sana ukiitumia hiyo. Lakini ikiwa umeshindwa kabisa, labda upo Tanzania, upo sehemu nyingine ya nchi, basi unaweza ukaachilia sadaka kupitia namba hiyo ambayo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.